Bana, baada ya Luffa kutoka pale Switcher Records kwa Quick Rocka, alisajiliwa S2Keezy ambaye kwa sasa anafanya kazi na Switcher Baba Quick Rocker pale Switch Records, na leo amethubutu kusema kwamba muziki wa Mesen Selekta
Aha, Quick Rocker. Pamoja na Mr. T-Touch.
umepitwa na wakati.
Tupa kule.
Bana, anasema eti kwamba kwa sasa yeye Abba na Luffa ndo maproducer ambao wanatengeneza muziki una wa kisasa, yani wa sasa hivi yani.
Aha. Aba. Yani wanavimba nini, ngoma zote ambazo ni kali wao ndo wanazitoa na vitu kama hivi.
Tumsikilize anachokisema afu ndo nirudi nimpe comment yangu.
Luffa, Abba, Yankizi Morento. Yaani hao ndo watu ambao nawaangalia sana sasa hivi. Nawaangalia kwamba yes, sisi ndo new school vibe na sisi ndo tuna own the game sasa hivi.
T-Touch unamweka kwenye group la wasanii maproducer gani na gani ambao wengine nao ambao hawapo kabisa?
T-Touch namweka kwenye kundi la mabraza ambao walikuwa kuwepo wakina Mesen ndo wenzake, wakina nani ndo wamefanya naye mziki, wakina C9 ndo wenzake. Lakini sisi hapa, sisi ni tofauti, sisi ni new, yani sisi ni vibe nyingine kabisa. Kwa sababu ukiangalia hata sisi tunapiga matrap manini, no, tunaweza tukafanya mziki wake, tunaweza tukafanya mziki wa tofauti kabisa. Tofauti na wenyewe kuna mziki fulani haukuwepo. Tukiangalia uhalisia nyuma kabisa, mziki wa matrap manini alikuwa haeleweki, alafu watu kama wanayachukulia poa. Lakini sasa hizi watu wana vibe nayo na tuna watu wanaona yes. Kwa kutokana na hivyo tunaamini kwamba sisi ndio new school na sisi ndio ambao tunatakiwa tuupate sasa hivi mziki. Sasa sisi tu jukumu letu kuutoa sasa kupeleka kwingine. Mtu kama atalichukulia tofauti labda ni, lakini mimi na wa respect my brother walichokifanya na nakubali walichokifanya, wakina T-Touch wakina nani wamefanya vitu vizuri. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba tuendelee kushirikiana, tupeane ushirikiano katika kazi, lakini pia maproducer ambao sasa hivi tunakuja tunafanya vizuri tukaze, kwa sababu muziki mabraza wanatuachia sisi kwamba sisi ndio tupeleke sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tukaze, tuzidi kupeleka Bongo Flava duniani zaidi.
Asante sana.
Yeah, asante.
Yes bana, alikuwa ni S2Keezy akijitamba kinoma, umeona bana, kwamba eti mziki wake ni bora kuliko mziki wa Mr.
Mpe sasa.
T-Touch pamoja na Mesen Selekta.
Pamoja na Mesen Selekta.
Sasa kwa ajili ya hilo mzee,
Hivyo yani. Aha. Mpe basi. Henga anaongea.
kwanza
Ongea Henga.
yes. Kwanza na unfollow Instagram.
Really? Aha.
Bana, anyway, tuendelee mwanangu.
Unblock.
It's two kids, baby.